Wapendwa, tunapoadhimisha leo Dominika ya 4, kwetu hapa tunahitimisha ziara ya msalaba. Ndugu zangu, msalaba ni chombo cha wokovu. Ni chombo ambacho Kristo alikitumia kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Kwa kuwa kilikuwa ni chombo cha wokovu kilichotumika na Bwana wetu Yesu Kristo kutukomboa, hivi msalaba ni utajiri wa kwanza wa kanisa. Yeyote anayetaka kupata wokovu hawezi kupata wokovu nje ya msalaba, kwa sababu wokovu wetu umepatikana kwa njia ya msalaba. Na hivi ndivyo, ukitaka kupata wokovu tumia ishara ya msalaba. Na ndiyo maana maadhimisho yetu yote yanapoanza, tunaanza na ishara ya msalaba, tutamaliza na ishara ya msalaba, kwa sababu ndicho chombo chetu cha wokovu. Na hivi yeyote, ili uweze kuepa mitego ya shetani, uweze kuepa dhambi, tumia msalaba. Na hivi msalaba, utashangaa familia, nyumba ya Mkristo Mkatoliki, unaingia unaona hakuna msalaba. Hata yeye mwenyewe tu msalaba hana. Imani yako iko wapi? Unaamini nini? Hivi ndugu zangu, tuweke misalaba katika nyumba zetu, tujibariki daima kwa ishara ya msalaba, tuwabariki wapenzi wetu kwa ishara ya msalaba, tuwabariki watoto wetu kwa ishara ya msalaba. Huu ndio utajiri wa kwanza tulionao katika kanisa. Utajiri mwingine tulionao katika kanisa ni malaika walinzi. Kila Mwenyezi Mungu amepanga mipango yake hivi, kila mmoja wetu ana malaika mlinzi anayemlinda, anayemuongoza, anayemsimamia. Na malaika mlinzi wakati mwingine ndiye anayekuamuru tenda hili, acha hili, fanya lile, acha lile. Ukisikiliza sauti ya malaika mlinzi wako, hutapata shida katika maisha yako, hutahangaika katika maisha yako. Ila ukimwacha malaika wako mlinzi ukachukua vitu vingine, ndivyo vitakavyokuhangaisha, na malaika atakuacha, kwa sababu naona kwamba uwezo ulio nao unajitosheleza, malaika anakuacha. Lakini ukimtegemea na kumwomba daima malaika wako mlinzi awe pamoja nawe, hutatindikiwa misaada ya kiroho, ndugu yangu. Hivi ni utajiri wa pili tulionao katika kanisa letu, malaika walinzi. Tunao msalaba mtakatifu, chombo cha wokovu, tunao malaika walinzi. Tatu, tuna sakramenti. Tunazo sakramenti katika kanisa. Sakramenti, nikuuliza watoto, sakramenti ni nini? Ni nini? Sauti.
Sakramenti ni alama wazi iliyowekwa na Yesu Kristo kusudi tuletee neema ya upekee.
Hai. Basi sakramenti ni alama wazi ambazo Kristo ameziweka ili sisi tupate wokovu, tupate na neema. Huo ni utajiri wa tatu. Sasa ndugu zangu, tusipozitumia sakramenti, unatumia nini katika maisha yako? Kwa uhakika wengi tumebatizwa, tumeishia hapo. Inapofika sakramenti ya pili, kipaimara, hapo ndio tunaanza kutofautiana. Wengine mpaka watu wazima hawajapata kipaimara. Unapofika Ekaristi, hapo ndio kwenye shida kubwa.
Kwa sababu inaunganika na sakramenti nyingine. Ekaristi Takatifu inaunganika na sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio, lakini pia inaunganika na sakramenti ya ndoa. Kama hujafunga ndoa huwezi kupokea Ekaristi Takatifu. Kama hujafunga ndoa huwezi kupokea kitubio. Umejifunga wewe mwenyewe neema za wokovu. Na hivi tumekuwa mwaka mzima huu tunapoendelea kuhitimisha mwaka mtakatifu huu, tumeendelea kusema na kusema kwamba ndugu zangu, fungeni ndoa, ndugu zangu, pokeeni masakramenti. Lakini sauti hizi zimeangukia kwenye masikio yasiyosikia, yamwangukia kwa mtu aliye bubu, hasikii na hachukui, na kama anasikia basi anasikia na kuyaacha, anaendelea na maisha yake. Mwaka mtakatifu unapopita, ndugu zangu, utuletee neema na baraka, utusaidie sisi kuweza kupata neema za wokovu. Tunazo sakramenti katika kanisa. Tumewaalika ndugu zangu kwamba wale ambao walikuwa wamejitenga na kanisa, rudini, rudi ili uweze kupokea sakramenti. Nayo sauti hii imeishia mahali fulani, hakuna aliyesikia. Tumefika kipindi cha Majilio ambacho tunahitimisha wiki hii, na tumekuwa tukialika watu watubu, hakuna mabadiliko. Ndugu zangu, tuseme nini? Tuseme nini? Utajiri mwingine tulionao katika kanisa ni neno la Mungu. Neno la Mungu tulilo nalo ambalo daima tunalisikia hapa kanisani, na kila mmoja wetu anatakiwa awe na Biblia takatifu nyumbani aweze kuisoma na kusikia daima Mungu anakuambia nini. Usitegemee tu kwamba uje usikie kanisani, wewe mwenyewe nyumbani usome na unawasomea, usome na watoto wako, uweze kulielewa neno la Mungu, uweze kuisikia sauti ya Mungu daima ikikwambia jambo fulani fanya, jambo fulani liache, daima mshukuru Mungu, fanya lile, fanya lile. Yote haya, wote huu ndio utajiri tulio nao katika kanisa. Tunavyo visakramenti pia katika kanisa vinatusaidia. Watu wakati fulani tu kuna visakramenti, kuna misalaba, kuna rozari, si kuna nini. Vyote hivi ni visakramenti mbalimbali. Kuna maji ya baraka. Mwingine atavaa rozari, anavaa kama hirizi. Ukimwambia hata fungu tu moja hajui, lakini amevaa rozari. Kuna maana gani? Visakramenti hivi tuvitumie kwa ajili ya kujipatia neema na baraka. Tukivitumia hivi vitu vyote hivi tulivyo navyo katika kanisa letu, ndugu zangu, hatutahangaika na chochote na hatutasumbuliwa na chochote katika maisha yetu, kwa sababu tunavyo vitu vingi vinavyotusaidia kuweza kusimama imara katika imani yetu. Na hivi mwingine yeyote au adui yeyote hawezi kutusumbua, kwa sababu tayari tuna nyenzo za kutusaidia, za kutulinda, za kutuongoza katika imani yetu. Basi ndugu zangu, niendelee kuwaalika tunapohitimisha ziara hii ya msalaba. Sio kwamba ndio tumehitimisha maisha ya msalaba, ni mwanzo wa maisha mapya kuanzia leo. Kama nilivyosema jana kwamba msalaba huu utakapoondoka utuache sasa tumeimarika. Kila mmoja awajibike katika nafasi yake. Watoto wana nafasi yao, vijana wana nafasi yao, akina baba wana nafasi yao, akina mama wana nafasi zao. Wajibika katika nafasi yako na tekeleza wajibu unaopewa. Wanakwaya, wajibika katika utume wako. Tunakuja sasa vikundi vya sala. Fatima, wajibika katika utume wako wa sala, wa rozari takatifu.
Daima hapa kanisani tunategemea mwana Fatima yeyote ndiye atakuwa wa kwanza kuanzisha rozari, hata pengine kufundisha na watoto wetu waweze kujua rozari. Tunategemea kwamba mwana moyo mtakatifu wa Yesu utaelekeza watu waweze kumpenda Yesu, kumuonesha Yesu mapendo ambayo yeye mwenyewe alituonyesha pale msalabani, kutupenda mpaka akawa tayari kufa kwa ajili ya kutukomboa sisi na vyama vingine vyote. Hivi msalaba utuunganishe, utufanye tuwe kitu kimoja, na maisha yetu kuanzia sasa yabadilike, tuwe kitu kimoja. Na tukiwa kitu kimoja, mambo yetu tunayoyafanya kama wanakanisa hayatatutesa, kwa sababu sote tumeungana, tunaona ni jambo letu, kila mmoja atawajibika inavyotakiwa. Sio mwingine anaambiwa toa mchango sijui wa ujenzi wa kanisa, anaambiwa anaenda kusali mjini. Unaenda kusali mjini walikojenga nani? Wewe jenga kanisa lako hapa. Na tutawashangaa wale ambao wamekimbia sasa hawasali hapa, tutakapokuwa tumehitimisha kazi wanarudi. Itakuwa kwanza ni aibu kwako, kwa mtu yule ambaye amekimbia wajibu anaenda kwingine alafu baadaye anarudi. Ni aibu kwako, ni aibu kwa familia yako pia. Na sijui utajisikiaje, utaingiaje katika kanisa hilo. Hivi ndugu zangu, msalaba utuunganishe tuweze kuwa kitu kimoja, kila mmoja atekeleze wajibu wake, kila mmoja afanye yale ambayo anapaswa kuyafanya. Tukitenda hivyo ndugu zangu, tutapata wokovu. Na hivyo vyote nilivyovitaja vinatusaidia, vinatuimarisha, vinatufanya tuweze kuwa na nguvu ya kuishi imani yetu kwa maneno na kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.